KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, ilikuwa safari ya kuaga isiyo na mfano. Saa 72 na zaidi za mwisho za maisha ya Raila Amolo Odinga zikiwa zimegubikwa na simanzi, taharuki na historia. Kuanzia tangazo la kifo chake hadi mapokezi ya mwili wake yaliyojaa vurugu na hatimaye heshima za mwisho huko Bondo. Taifa liliomboleza mwana wake kwa namna isiyo ya kawaida. Haman Kamariki anatufuatisha kumbukumbu hizo za mwisho.
Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Ilipofika dhuhuri ya Jumatano, Rais William Ruto alitangaza kifo cha waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga. Lakini kufikia wakati huo, habari zilikuwa tayari zimeenea. Familia ilikuwa imethibitisha na vyombo vya habari vimepeperusha taarifa hiyo. Tukio lisilo la kawaida katika taratibu za serikali likafuatiwa na tangazo lingine lisilo la kawaida, kipindi cha maombolezi siku 7 kitaifa. Asubuhi iliyofuata mwili wake uliwasili kutoka India saa 1:05 baadaye kuliko ilivyokuwa imetangazwa. Naibu Rais Kithure Kindiki, ambaye aliongoza kamati ya mazishi ya kitaifa, alikuwa ametangaza kuwa mwili utawasili saa 2:30 asubuhi, lakini ndege iligusa ardhi saa 3:35 asubuhi. Kisha kukazuka hali ya taharuki. Wakenya walivunja itifaki, wakajaa katika uwanja wa ndege, wengine hata wakapanda juu ya ndege kwa hamu ya kumuona Agwambo kwa mara ya mwisho. Mpango ulikuwa rahisi kulingana na taratibu za kamati hiyo ya mazishi, kutoka JKIA hadi Lee Funeral Home ifikapo saa 4 asubuhi, kisha Ikulu saa 6 mchana na bungeni saa 8 mchana. Lakini hakuna hata hatua moja iliyotekelezwa siku hiyo. Badala yake mwili ulielekezwa moja kwa moja Kasarani baada ya foleni ndefu barabara ya Mombasa na ile ya Thika. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, msafara wa kitaifa ukapoteza mwelekeo. Katika uwanja wa Kasarani, simanzi kageuka kuwa maafa. Polisi walifyatua risasi wakijaribu kuwatawanya waombolezaji waliokuwa wakisongamana kuelekea ukumbi wa kuangalia mwili. Watu 4 wakifariki dunia, risasi zikiua waliokuwa wanamlia Raila. Tukio la kusikitisha, taifa likiwa linaomboleza aliyepigania uhuru, huku polisi wakiua watu ambao hawakuwa wamejihami. Bila tangazo kwa umma, mwili ulipelekwa bungeni asubuhi ya Ijumaa, ambapo viongozi na wageni mashuhuri walipewa fursa ya kuaga kwa kifupi kabla ya kupelekwa uwanja wa Nyayo kwa ibada ya wafu. Jumamosi ulipelekwa Kisumu kwa heshima maalum, kisha Bondo kwa mazishi ya mwisho. Jioni ya Jumapili, baada ya ibada ndefu iliyojaa hotuba za hisia kali za kisiasa, Raila Amolo Odinga aliagwa rasmi katika shamba la baba yake, jeneza lake likifunikwa kwa bendera ya taifa iliyoondolewa baadaye na kukabidhiwa kwa Mama Ida Odinga, mjane wake. Alikuwa ametamani kuzikwa ndani ya saa 72, mila za Wajaluo zikisema viongozi wakuu huzikwa mapema, lakini serikali ilichelewesha kidogo baada ya mashauriano na familia. Katika sherehe za siku kuu ya Mashujaa, Rais William Ruto alimtuza hayati Raila Odinga tuzo ya juu zaidi nchini, kinara wa moyo wa dhahabu, yani Chief of the Order of the Golden Heart CGH, heshima inayotolewa tu kwa marais. Kwa sasa ni Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pekee wanaoshikilia hadhi hiyo. Katika kipindi cha siku 5 pekee, Kenya ilishuhudia vurugu, heshima na umoja, vyote vikijikita katika safari ya mwisho ya mtu mmoja, Agwambo Tinga Nyundo. Raila Amolo Odinga ametuacha, lakini saa zake za mwisho 72 zimekumbusha dunia kuwa hata katika mauti alikuwa na ataendelea kuwa nguvu ya wananchi. Haman Kamariki, KTN.